Okay, mabibi na mabwana, karibu tena katika channel yetu ya Fresh Music. Na mimi hapa ni Prince Shibo, Shibo the Prince, bwana Genius Mix unaweza kuniita. Bwana, nikukaribishe tena kwenye channel, na leo nimekuja na kitu muhimu muhimu sana, na kitu nilichokuja nacho leo ni kuhusiana na wale wote ambao walikuwa wanaulizia swala zima la kuinstall Omnisphere. Hapa ni Omnisphere 2 na Omnisphere ambayo iko full na watu wote tunapenda kuitumia hii, na producers wakubwa wanaitumia hii. Basi leo bwana, nitakwenda na wewe hatua kwa hatua namna gani nimefanya installation na namna gani itavyokuwa ina sound. Hata kidogo nitakupigia usikie inavyo sound. Bwana, kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Yes, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Bwana, cha kufanya bwana, hapa siku zote Omnisphere ukiipata kwangu mimi yenyewe itakuja kwa namna hii hapa, itakuja kwa namna hizi hapa. Nitakupa hizi part zenyewe zitakuwa zipo 52. Umeziona hizi? Hizi ambazo zipo katika mfumo wa zip. Cha kufanya nitaziselect. Fanya kama hivi ninavyo select. Unaona ninavyo select, unatia yani kivuli hizi zote paka hapa 52. Baada ya kufanya selection za zote hivi, unachofanya baada hapo, narudi tena kwenye namba 1. Ikiwa bado ipo selected, unabonyeza cha kulia, unaenda una extract. Sijui umenielewa? Hii zipo una extract here. Baada ya kuextract itakuja hizi faili 1 2 3 4 5 6 7. Utaingia kwenye Omnisphere 2 hapa. Zitakuja hizi faili hapa. Umeona? Bwana, ukishafika hapa ndo hizi zima limekuwa limeisha. Mimi nikwambie tu zoezi zima inakuwa limefanyaje? Limeisha. Unachukua hizi hapa nazo, unaziselect nazo, una extract. Uki-extract litakuletea faili hapa nje, litakuwa hapa nje, ambao faili hilo ni litakuwa limeandikwa hivi Steam, na yenyewe itakuwa na GB 50, GB 49.9 kama unavyoiona hili hapa. Kwa hiyo litakuwa hapa nje. Kwa hiyo cha kufanya utalitoa hapa nje, utaliingiza hapa kwenye data update kama nilivyokuwa nimeliingiza tayari. Kwa sababu mimi humu Omnisphere kwenye hii mashine yangu nimesha install, lakini nakupa hizi njia na hatua. Ukitazama sasa kwenye kwanza installation kuna hii imeandikwa step 1. Bwana, utaanza na hii step 1 hii hapa. Hii ukibonyeza uki open, unaona? Itaload hapo, itazunguka. Baada hapo uta yes. Unaona? Kisha yes, installation itaanza. Utaenda next, uta accept, uta next, itaanza installation, itafanya. Unaona? Baada ya hatua hii hapo, kinachofuata unatoka kwenye hii hapo, utaenda kwenye data namba 2, na wewe utaifungua window, uta update. Hapa sasa ndo pakuwa makini kwenye hii data. Hapa ndo watu wengi waga wanafeli. Hapa ndo watu wengi waga hawajui nini cha kufanya. Data update. Ukibonyeza yes, unaona? Data update ukishakuwa bonyeza yes, itafunguka, uta next, uta accept, uta next. Unaona hii inavyokuambia browser find the Steam folder create. Sasa hapa ndo unachagua faili lako, ile Steam folder liko wapi? Kumbuka ulivyo extract hizi likatokea hapa nalo faili lingine ambalo liliandikwa Steam, si ndio? Nikakwambia ulitie hapa. Kwa hiyo hilo ni ambalo ni hili hapa. Kwa mimi hii hapa na browser naenda kuielekeza kwamba mimi faili langu liko hapa, naenda hapa pap, naenda paka hapa faili lilipo. Kwa hiyo kwa mimi nitaingia hapa, nitaingia hapa, unaona? Nitaingia hapa, baada hapo nitalifuata kwenye data update ambayo ndo hapa. Nitaingia hapa ambako ni hapa. Nitaenda kwenye Steam ni hapo. Kwa mimi nitabonyeza okay. Kwa hiyo nikisema okay unabonyeza next. Baada ya next itakwambia Steam data ipo huko, una install. Itaanza installation. Installation hapa waga inafanya slowly. Labda itakuwa slowly kutokana na speed ya mashine yako. Kama mimi unaona inatembea kidogo kwa kasi kutokana na mashine yangu ipo na kasi, lakini kwa mtu mwingine itaenda slow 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 sana. Kwa hiyo mashine nayo inahitajika iwe mashine ya kazi. Wengine tunaelewa bana, production inahitaji mashine ya kazi. Bwana, nikukumbushe kwa wale wote ambao wanahitaji plug, iwe plug ya aina yote, ziwe za kompa bwana. Hizi plug za kompa zimekuwa tishio tishio sana. Nikukumbushe tu plug za kompa mimi zipo. Pia kuna plug hii hapa inaitwa Afro Congo. Hii hapa bwana, hii plug wanaisifia sana na plug iko vizuri. Mimi niseme tu ukiwa kama producer Swala la production linahitaji uwe na plug za kisasa za kileo, na uwe sana unafuatilia vitu ambavyo vinakuja kwa wakati, kwa sababu bwana plug zinakuja zinaupdateiwa na zinakuwa tam na tam. Moja ya plug mzuri ni Omnisphere, na bwana watu wengi wameniomba niwaoneshe namna gani mimi kama mimi nilifanya installation, hata yeye atafanya. Kwa hiyo ukihitaji pia hipo GB yake ina GB 56 tu. Kwa hiyo ukihitaji unakuja inbox na kupatia, mambo mengine yanaendelea. Bwana usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Bwana namba yangu za simu ni 0674579653. WhatsApp unanipata, kawaida pia unanipata, au sio? Kwa hiyo mimi sina la ziada sana. Kwa hiyo hapa tunafanya installation. Yes, acha tuendelee na installation hapo, na nikukumbushe tena kitu kingine bwana, nakutangazia wewe producer ambaye utakuwa unahitaji plug. Labda nikuoneshe kidogo baadhi ya plugs. Hii kama unaijua hii plug ni mzuri sana. Yes, plug ziko nyingi. Let me show you something. Plugs, plug, FL plugs, plugs ziko nyingi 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 sana. Leo nimeamua kipindi tunafanya installation ya Omnisphere niwe nawaelezea baadhi ya mambo. Kwa sababu watu wengi wasemaga sometimes tupa masomo tofauti tofauti. Kwa hiyo acha mimi niwaelezee baadhi ya mambo. Moja ya plug ambayo ni mzuri kwenye mixing ya gitaa zako pamoja na piano unazopiga, hususan katika pande za gitaa, yani inatia color. Kusema kutia color ni kama kupaka mafuta. Hii hapa inaitwa XLN Audio RC20. Bwana, hii plug ni best na inatumiwa na producers wakubwa sana duniani. Yes. Sample nyingine ni hii hapa. Hii plug inaitwa Sample Tank. Bwana, humu ndani hii nayo ni zile plug kubwa kubwa kama unavyoona Kontakt, Omnisphere na zingine Sky Keys. Bwana, hii ni inaitwa Sample Tank. Hii plug yenyewe ina GB 20, maana hapo 19.7 sasa na 20. Bwana, ukiitaka hii unaipata. Bwana, humu ndani kuna piano, kuna guitar, kuna flute, kuna leads, kuna pads, kuna vikolokolo vyote. Na naweza kusema kwa nini baadhi ya producers sometimes wanapiga beat afu wanasema, mbona kama hii katumia plug ipi kupiga? Unajua kuna muda mtu unashangaa bwana, plug kama hii hapo. Pia kwa wale ambao wanahitaji zile drums, yani zile klinga chang kang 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 kling chang teng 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 teng, zile za kisasa kabisa, drum kits zile za kisasa kabisa bwana, MTPDK hii hapa, hii ipo pia. Na hii hapa inaitwa Fabric bwana, moja ya plug ambayo naweza nikasema da, sio nisemeje, ina gitaa kali, ina piano kali, ina violin kali, ina strings kali. Bado kwa mimi naweza kusema kwa sasa hivi plug ambayo naweza kusema kwa ipa namba moja kwa swala zima la violin na strings ni hii Fabric, na mimi ndo naitumia bwana. Unaweza ukasema nilimuita mpiga violin live anipigie pembeni, au flute anipigie pembeni live. Humu kilichokuwepo kuna hizi swam bando humu bwana, ziko nyingi nyingi, ziko swam nyingi sana. Kuna hizi ampia China QD, kuna China Dad ambazo hii China Dad ambayo anatamba nayo sana Liza na zingine zingine, au sio bana? Ukiangalia tena nina plug nyingi nyingi tu kwa wale wanaohitaji plugs, plugs, plugs zipo, au sio? Zipo pia. Kuna wale ambao watakuwa wanahitaji hizi hapa. Hizi ni codes. Naona hizi bandama, kodi za Black Culture, kodi hizi zote ni codes. Fairway, hii Fairway ya J Melody, zile codes zake alizopiga ziko hapa. Claytons, unaona haiwezekani. Hizi ni nyingi. Hip Hop Feelings, I Miss You ya Rayvanny na Zuchu, Jalo ya Zuchu. Hizi code zipo bana, kwa bando tu hizi, mtu akinipa bando namtumia, maana kikubwa bando jamani. Hizi hapa za Kompa, kwa wale ambao wanataka Kompa bana, kodi za Kompa hizi, hii ya Harmonize, Better Go, ziko kibao hizi, choir gospel rhythm bwana, hizi hapa ma feeling bwana, ziko nyingi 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 sana. Kwa mtu anayehitaji hizo codes pia atanicheki.
Ikiwa bado installation yetu inaendelea bwana, ngoja nikuoneshe kitu. Ingia kwenye Kontakt bwana, Kontakt kuna hizi hapa bwana, library ziko nyingi nyingi sana. Hebu tazama hapo, library hipi hauna ndugu yangu? Kuna hizi ni ampia, naona kuna hii hapa guitar kibe, hii ni kiboko, wenyewe wanaijua. Yes, kuna hizi smooth guitar, H sounds, saxophone, naona hizi, naona hizi flute za kisasa kabisa, nylon guitar hizi, kompa, wale bwana wa kompa synth, hii hapa kwa atakayehitaji ipo hii hapa, hizi reggaetons. Bwana, mimi nikwambie tu nina plug nyingi kwa anayehitaji. Kikubwa ni kwamba uhitaji. Unajua mtu mwingine unaweza kuambia kitu lakini yeye ana uhitaji nacho. Bwana, kwa hiyo installation yenyewe itafanyika kwa staili hii hapo. Kama unavyoona hapo. Installation inaendelea hapo. Yes, inaendelea. Sasa kwa kuwa installation itachukua muda mrefu, mimi sitaki tutorial na muda mrefu itaboa. Let me stop. Yes, kama nilivyosema, kwa itaenda itamaliza kufanya installation. Baada ya kumaliza una finish. Baada ya kufanya finish, tunakuja tunaendelea tulipoishia. Hatua hii hapa ndio tulipoishia. Sasa hapa kuna hatua hii ya tatu na ya nne. Lakini hizi kwa wewe ambaye una install Omnisphere hazikuhusu. Hizi kama utakuwa na Trian users au wale ambao watakuwa na ile bando ya MOG, ndo unaweza kufanya hatua ya tatu na ya nne. Kwa kinachofuata sasa hapa ni kwenda kuifanya hiyo Omnisphere yako isiwe demo, yani tunaenda kuipatch au kuifanya crack. Faili hili la juu kabisa ndo tunaenda kuifanya patch. Bwana, key generator yake ni hii hapa na pati zake za kwanza kabisa ni hizi hapa. Kwa hiyo cha kufanya tunafungua FL yetu, FL Studio, FL Studio, FL Studio 2024 ndio mimi ninayoitumia. Unaona? Tunafungua. Tukishafungua kama hivyo inafunguka. Tukishafungua kama kawaida tunaenda kwenye manage plugs. Tukienda kwenye manage plugs tuta find nini plugs, baada hapo zitapatikana. Ukishapatikana utakuja hapa katika search, uta search Omnisphere, itakuja hii hapa, utatia kinyota. Baada hapo sasa unaenda una load Omnisphere yako ambayo ni hii hapa, pap, unaiload. Kwa hiyo Omnisphere itafunguka direct. Sijui kama unanielewa hapo nikisema inafunguka direct. Acha ifunguke alafu nitakuelezea kitu. Umeona the way mimi ilivyofunguka direct hapa hivi. Sasa kuna watu, kuna changamoto wanakumbana nayo ukiachana na hii kufunguka direct. Unajua kwa nini mimi yangu imefunguka direct hivi? Nakuja sasa turudi. Nakata FL Studio. Unachotakiwa ukifanya kwenye hili faili la patch, nenda kwenye my computer, nenda local disk C, nenda program file. Ukishaenda program file, nenda mahala kumeandikwa Steinbergs, ingia VST plugs, huku utakutana na Omnisphere hii hapa. Sasa huku ambako ni program file ambayo sio 86, huko nilipokuonesha umeenda, unaenda kuchukua hii 64 hii hapa. Hii unaibeba unaikopia hapa. Kwa hiyo ukiweka hii yenyewe itajali ku replace, kwa hiyo uta replace. Sawa sawa? Uta replace. Mimi kwa tayari nishafanya, kwa siwezi ku replace tena kwa mara ya pili. Unarudi tena unaenda program file namba 86. Huku nako unakwenda vile vile Steinberg hapa. Unaingia VST plugs, utakutana nayo hapa. Hapa nayo utarudi nyuma. Utaenda hii ya 32 byte, utaikopi vile vile unaiweka, una replace. Baada hapo ndo unaenda kuifungua sasa kwenye FL Studio na mchuma unakuwa unafanya kazi kama kawaida. Nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia kwa mawasiliano ni 0674 57 96 53. Omnisphere hii hapa tunaifungua ili tuangalie zile sound zina play au ngolo wanje, au sio? Yes, let's see. Let's see. Hapa tuchague mfano guitars. Watu wengi tunapenda guitar. Guitar naweza kusema ni kifaa kinachopendwa na kila mtu.
Hii hapa gitaa yetu tunaiplay. Umezisikia gitaa inavyo sound, iko safi bwana. Sitaki tutorial iwe ndefu, ila kwa maswali na kujua vitu vingine vya plug tofauti tofauti ni cheki kupitia 0674965750, namba ya simu 0674579653. Pia katika description hapo utaiona namba ya simu. Pia usisahau kuniambia ni kuunge katika grupu letu la WhatsApp, na ukihitaji chochote unanicheki bwana. Kwa leo inatosha.